Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Februari 22 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Haya ni matangazo yetu ya kabla ya azuhuri. Matangazo yetu yanaelekea mkoani Kivu ya Kusini, nafasi ambako wazalendo wanaendelea na msako wa kuwasaka askari waliokimbia uwanja wa mapambano na ambao walikuwa wakikimbia na silaha zao mkononi. Wazalendo wataka wawahachie silaha nao wapite zao wakiwa mikono tupu. Hayo yakiwa hivyo, ndugu mtazamaji, katika mji wa Uvira hali imeripotiwa risasi za kila leo kila usiku za wachanganya wakahaji wakikosa wapi waelekee. Hiyo ilipelekewa kwa viongozi wa kijeshi walioko mahala kama vile wako viongozi wa wazalendo kuwahamasisha, kuwahimiza na kuhutubia umma kuhusu hali ambayo watakiwa wachukuliwe wale wote askari wanaokosa nidhamu na ambao wapotosha raia wakiwatesa, kuwaibia mali na mambo mengine ambao ni kinyume na haki za kibinadamu. Ndugu mtazamaji, habari tulizonazo za sasa zatuambia kwamba huko Minembwe kuliweza kuripotiwa mapambano makali siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 21 mwaka wa 2025. Muungano wa Twirwaneho Ngomino na wenzao Android waliweza kushambulia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika maeneo hayo ya Minembwe. Na kwa bahati mbaya ya jeshi la taifa la FARDC, Ngomino ilifanyikiwa kuwafukuza askari jeshi wa taifa katika maeneo ya Minembwe tangu Ijumaa ya tarehe 21 Februari mwaka 2025. Minembwe ikaanguka mikononi mwa Ngomino na washirika wao. Hayo ndiyo ambayo ndugu mtazamaji tunakuletea mapema leo hii, haswa saa za kabla ya azuhuri siku ya Jumamosi ya tarehe Februari 22. Hivi na kuomba andamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini cha msingi ni kwamba
Kama mmeona nilikuwa nasema sema sana hapa, ilikuwa juu ya kiongozi Rene, juu ya kutuma magari ya kwenda Mnyati. Kiongozi Ilunga tuisha kwa naye hapa naikala kule Masango alikuwa shapanda. Iko na tunachunga wengine babiana, ndio maana nilikuwa sawa watumane kwanza gari, kesho ndio watumane tena kamio ya kubeba wengine. Tuko pamoja? Neno ya lazima hatupendi tena hii masase tena mwingine. Hatupendi tena masasi mwingine wa ndugu. Hatupendi. Kiongozi Makanaki hapendi tena masasi mwingine. Sema amena. Tusaidiane sécurité sisi yote. Jeshi hawezi weza kazi bila mweye. Tuko pamoja? Jeshi hawezi weza kazi bila mwe. Mwe muko batu ya sécurité mwingine. Mwe ndo batu ya ne mwe batu mbo tuse banasemaka mwe ndo basutwa. Si vile bale bakuangalia kitu banakia sema maskini ni hivi ni hivi. Kumbe pale tukamatane tufanye kazi. Ule mwanangali na aventure yake abakie na aventure yake. Ule mwanana yuko na susi ya hichi. Tuende tusisemee hapa. Tuende mbele. Bien bilituma mimi narudia ni masase ndio ilituma mimi narudia. Hii masase hii. Tusaidiane hii masase iishe mwingine. Kama wanachoka bale biko kule kuporo bale ba maka, zile karto kama biskuit iko kule, zile silaha bazikamate bazipatie bazalendo bakamate na bataenda babakie. Niliambia general kama unanisikiaka, baache batu isibebe bali babakie pale pale bangaiki. Weye chunga dawa ya mwizi iko papa. Sawa, tuko pamoja. Hiyo ni mawazo ya mzuri, ni mzuri sana. Unaona mtu kama iko ye peke hakuna bene afanyaki. Tuko pamoja? Mtu kama iko ye peke hakuna bene afanyaki. Kama munaona tu soda Nasema bazalendo wote iko nasikia, raia yote Uvira iko nasikia. Mkiona tu soda tu anapiga risasi iko na nyang'anya mtu, anamwambia hapana, vitu yangu mimi, anatia désordre. Muko na nguvu, kama kuna jeshi iko karibu, mumukamate muna
Wazalendo pamoja na askari jeshi ambao wana nidhamu wakemea na kulaani vitendo vinavyofanywa na askari wanaotoka kwenye uwanja wa mapambano na wakiwa na nia ya kukimbilia sehemu za Katanga kama vile huko Tanganyika, sehemu za Kalemi. Hao wanaripotiwa kuweza kuzusha hali ya sintofahamu na ya kuchanganya wakaaji katika mji wa Uvira. Kila usiku ni risasi zinazopiga hovyo hovyo na kiolela, na hiyo ilipelekea wakuu viongozi, maafisa wa kijeshi pamoja baadhi ya maafisa wa kijeshi pamoja na wazalendo kuitisha kikao na wakaaji ili kuwapa maelekezo kuhusu nini kifanyike endapo kuna askari anayekosa nidhamu atashikwa akiwa mwenye kuiba, kupora na kutendea raia mambo yaliyo kinyume. Hebu basi tumsikilize mmoja wa makamanda wa wazalendo anayeitwa kwa jina la Makanaki akihutubia umma na kusema kwa namna hii.
yangu mzuri. Tena mwingine naye anakuya, nakutana barabara yote iko na mouvement ya mzuri. Sasa mwe mnalia njala tena mko mnanyang'anya tena watu chakula. Sasa watu watapenda vile, utakufa tu na njala. Kumbe na ndo maana mimi nilifika hapa kusema madésordre ya masasi Uvira hatupendi. Char de bataille ile kule. Tunaenda sisi wote kule mbele moperation. Na kama mnaona majeshi mwako narudia, kuko jeshi ene likuya bila kuyua kwenye banaenda. Balikia banafuata wengine tu, kukiashituka huku, kumbe banakimbia pepo.
Yes sir.
Na ndio maana banaanza kukuya kule.
Yes sir.
Hapa bashia banapita hapa. Wote tushakutanana nabo hapa. Hapa muona bashiere hapa, hapa nafanya mateni hivi tushakutanana na hivyo. Nabo biko muhiyo kama biko banazunguruka biko na tinga wa kupiga naye risasi. Tuko pamoja? Nabo biko banatinga bale biko napiga risasi. Basha kamata tu sasa kupiga risasi.
Mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii idhaa Kiswahili ya Kuna Nini News, hivyo ndivyo mambo yalivyo, huku wapiganaji wazalendo wakiendelea na msako wa kutafuta wale wote askari wanaokosa nidhamu na ambao wamekimbia uwanja wa vita katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini, haswa sehemu za tarafa la Fizi kama vile lile la Uvira. Tumalizie habari zetu za leo ndugu mtazamaji na habari kutoka huku Minembwe, nafasi ambako kuliripotiwa mapambano makali siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 21, wakati muungano wa kundi la Ngumino na Twirwaneho waliweza kushambulia jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nyanda za juu huko Minembwe, na wakaweza kufanyikiwa kuwaondoa askari wa jeshi maeneo ambako walikuwa. Na hivi sasa wazalendo ambao ndiyo wahelewa wa maeneo haya wajiandaa kwa ajili ya kile wanachoweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wamerejesha eneo hilo la Minembwe mikononi mwa jeshi la serikali na wazalendo. Ila tukumbusha hapa kwamba eneo la Minembwe lilikuwa linalindwa na askari jeshi wa taifa bila uwepo wa washirika wao ambao ni wazalendo. Ndugu mtazamaji, hayo ndio tumekuandalia kwa siku ya leo.